Ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa nafasi uliyoitoa kwetu tuwe katika nyumba yako ya maombi.
Yes.
Asante kwa washirika wetu wote ambao wanatutazama katika simu zao. Baba, tunakuomba ukajumuishe mawazo yetu na ukatupa ushirikiano na Roho Mtakatifu wa Mungu, na ndivyo ujumbe ulio nao kwa ajili ya kanisa asubuhi hii ya leo uwe ujumbe wa manufaa katika maisha yetu ya imani. Baba, nimechukua nguvu na mamlaka, nimeharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume nasi asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimeyasaka mapepo ya angani, nimeyasaka mapepo ya nchi kavu, nimeyasaka mapepo ya chini ya bahari, na kwa imani Bwana, katika jina la Yesu nimeyaweka chini ya nyao zangu. Nimechukua nguvu na mamlaka kuharibu na kuangamiza mipango yote ya mapepo iliyopangwa kinyume na washirika wangu katika jina la Yesu Kristo. Tutembelee Bwana kupitia kwa Roho wa Mungu, tuonyeshe njia zako. Tumekuomba kwa imani katika jina safi na tukufu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Mpe Bwana makofi unapoketi. Hallelujah.
Amen.
Nataka kuwakaribisha nyote asubuhi hii ya leo katika uwepo wa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tumepewa nafasi ya kurejelea katika nyumba ya maombi na katika uwepo wa Mungu. Nataka kuwashukuru nyote kwa sababu ijapokuwa ni mapenzi, ijapokuwa ni mawazo ya amani anayotuwazia Mungu Baba, hatungekuwa hai wakati kama huu. Nasema nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa Mungu wa karibu sana katika maisha yangu, na nimekata kauli ya kuwa mtakatifu na mwenye haki na kutafuta njia adili, na ndivyo Mungu aendelee kutukuka na aendelee kuonekana katika maisha yangu. Sema asanti kwa Bwana.
Amen. Asante kwa Bwana.
Asante kwa Bwana.
Leo hii nataka kuangazia kuhusu maombi, na ninataka tukasoma neno la Bwana katika kitabu cha Wagalatia. Natafuta Wagalatia. Nataka tukasoma katika kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter number 5. Galatians 5. Sijui hii Biblia ya King'oli imekaaje siku ya leo. King'oli, kuja unisaidie. Tutafute Wagalatia. Nataka kuangazia kuhusu maombi, na siku ya leo nataka kutia msingi kwa nami tukaweza kutia msingi katika kitabu cha Wagalatia. Unajua, huu umekuwa ni msimu wa Wakristo kuwa katika maombi. Huu umekuwa ni wakati wa Wakristo kuingia katika ile hali ya ndani sana ya kutafuta uso wa Mungu. Hata wale ambao hawaombi wamekuwa katika maombi. Najua kuna watu ambao hawaombi wamekuwa wote katika maombi. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ngumu ambayo tumekuwa nayo imesababisha wengi kuweka tumaini lao katika msingi bora, na msingi bora ni katika Kristo, na tunaingia katika Kristo kupitia kwa maombi. Nataka kusoma hili neno tu, nimefunguliwa katika Wagalatia 5, nitasoma mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi, Wagalatia 5, nasema mstari wa 19. Biblia yangu yasema hivi: basi matendo ya kidunia yanajulikana, uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano na mafarakano, husuda, ulevi, ulavi na mambo mengine kama hayo. Na waambieni tena, Kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Funga Biblia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua yale yote ambayo yametajwa pale na Mtume Paul wakati ambapo alikuwa anawaandikia watu wa Galatia, yale mambo yote ni mambo ambayo tunayataja kwa jumla kuwa dhambi. Yale mambo yanapotendwa na wanadamu yanasababisha utengano kati yao na Mungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu yale mambo yanayosababisha Mungu kuyasikia maombi yetu. What keeps prayers from being answered? Unajua wengi wameomba wakiwa katika hii hali ambayo tumeiendea. Wengi wameomba kwa sababu wamesimamishwa kazi. Wengi wameomba kwa sababu biashara zao zimeanguka. Wengi wameomba kwa sababu wazazi wao wamewakuta katika ugonjwa ule mbaya. Wengi wameomba kwa sababu hata wao wamekuwa katika hii hali ya kugonjeka. Lakini kwa nini Mungu wakati mwingine anajifanya kana kwamba hasikii? Kwa nini maombi yetu wakati mwingine yanakataa kumuguza Mungu kutenda mambo? Ni kwa ajili ya dhambi. Na ndivyo Paulo ameandika mambo haya yote. Ameanza na uzinzi, amesema uasherati, ufisadi, mafarakano, husuda. Mambo haya yote yaliyotajwa moja kwa nyingine ni Paul mtume wa Mungu, yanasababisha Mungu kujifanya kana kwamba hasikii sauti zetu. Na wakati ambapo nasema Mungu hasikii, ni kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu na Mungu wetu anashirikiana na walio watakatifu. Mungu wetu ni mwangaza na ndani yake hakuna giza hata kidogo. Ana ushirika na wale ambao wametoka katika giza na wamesimama vyema katika hali ya kujuana na Mungu. Jambo la kwanza ambalo ningetaka ujue ni jambo ambalo nimetaja, jambo ambalo ni la kwanza kumzuia Mungu kuyasikia maombi yetu ni jambo ambalo tunalitaja kuwa dhambi, na haswa dhambi iliyofichwa katika undani wa mioyo yetu, sin that is hidden in our hearts. Unajua nasema imefichwa kwa nini? Kwa sababu watu wanajua kufulu watu wengine. Macho ya Mungu yanalenga katika undani wa moyo. Watu wanaweza kukujua kwa njia moja, lakini Mungu anakujua jinsi ulivyo. Pengine watu wanakuona kama mama kanisani, watu wanakuona kama mchungaji anayefunga kora na ako na title kubwa kanisani, lakini Mungu anakujua jinsi ulivyo. Na ndivyo nimesema ya kwamba jambo la kwanza linalozuia maombi yetu kusikika na Mungu wa miungu ni dhambi, na haswa dhambi iliyofichwa katika undani wa mioyo yetu. Vile vile Isaya nabii amenena maneno haya katika Isaya 59 mlango wa kwanza, mstari wa kwanza na mstari wa pili. Biblia inasema ya kwamba mkono wa Bwana, mkono wa Bwana si ya kwamba hauwezi ukaokoa. Masikio ya Bwana haijasibwa, si ya kwamba haiwezi kuyasikia maombi yetu, lakini dhambi zetu zimetutenganisha na Mungu wetu. Kile ambacho kinafanya maombi kutosikika na Mungu ni dhambi. Kuna mtu mwingine aliimba katika Zaburi 66 akasema, if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. Kama ningekuwa nimeficha dhambi katika ndani ya moyo wangu, hiyo inamaanisha kwamba Mungu hangeweza kunisikia. Unajua tumeitana sana, tumefunga sana, Tumekuwa katika fasting za kila wakati. Watu wamerauka asubuhi na mapema kutafuta uso wa Mungu. Wengine wamerauka usiku wa manane kuombea mambo tofauti katika maisha yao. Kwa nini tusipate jibu? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ambayo tunaijua inaweza kuwa haijulikani na watu wengine, lakini wewe mwenyewe unaijua. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa miungu, vile vile anaijua. Biblia inasema ya kwamba Mungu anautafuta moyo wa mwanadamu, ijapokuwa moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu mno, na anajua kilicho mafichoni katika moyo ule. Kama unataka Mungu aanze kusikia maombi yako, kama unataka Mungu aanze kutenda na kutekeleza kile ambacho umekuwa unakiombea, lazima uwe mtakatifu. Ile dhambi uiondoe, ile dhambi uikimbie, uwe mwenye haki, kwa sababu yeye ni mtakatifu, na walio watakatifu anawategea masikio yake, walio watakatifu anawanyoshea mkono wake, walio watakatifu anawapa kibali cha kuwa wana katika ufalme. Kwa hivyo lazima tuwe watakatifu. Ukisoma katika Mithali 15 mstari wa 8, Biblia inasema dhabihu ya mwenye dhambi ni machukisho mbele ya macho ya Mungu, lakini maombi ya wale watakatifu anayafurahia. Unajua tumetoa dhabihu isiyopendeka kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Tumetoa dhabihu isiyokubalika kwa sababu tumekataa kutubu, tumekataa kuugama, tumekataa kuondoka katika dhambi. Ndio tunaomba, lakini ukweli ni ya kwamba tumetokomea katika uovu, tumetokomea katika unajisi, tumetokomea katika uasi. Uzinzi umetusukuma, uasherati umetusukuma, husuda imetusukuma, yaani dhambi za aina nyingi zimetusukuma na imezuia Mungu kuyasikia maombi yetu. Ndivyo huyu mnenaji akasema ya kwamba dhabihu ya mwenye dhambi ni machukisho mbele ya macho ya Mungu, lakini maombi ya watakatifu Mungu anayafurahia. Petero wa kwanza mlango wa 2, Biblia inasema ya kwamba tuondoe uovu wote, tuondoe dhambi za aina yote, tuondoe, na ndivyo Mungu apate nafasi ya kuishi na kudumu katika maisha yetu kama Wakristo. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo tunaongea kuhusu utakatifu, utakatifu ni kule kukata kauli ya kuongeza uungu katika maisha yako. Utakatifu ni kule kukata kauli ya kuondokea mambo yaliyo machukisho mbele ya macho ya Mungu. Utakatifu ni kule kutia bidii ya kutafuta kuimarika katika utakatifu wa Mungu, au katika uungu, au katika ukweli. Na ndivyo Mungu akufanye mwana na mrithi katika ufalme, na utakapoitana Bwana ayategee masikio maombi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, kuna dhambi katika maisha yako? Hata ukiomba Bwana atajifanya kana kwamba hasikii. Je, kuna dhambi katika maisha yako? Itazuia Mungu kuyasikia maombi yako. Na ndivyo Yesu Kristo mwana wa Mungu alipofunza ombi la Bwana, alitufunza ya kwamba tunaanza kumsifu Bwana, na pako na kipindi cha kutubu, tusamehe dhambi zetu, kwa sababu wanaosamehewa dhambi zao wana kibali cha kusimama katika uwepo wa Bwana na kutap chochote ambacho wanachokihitaji katika maisha yao. Learn to be faithful. Learn to be holy. Desire. Mwachilie Bwana, aachilie neema yake katika maisha yetu, ndivyo tuwe watakatifu na wenye haki. Jambo la pili ambalo ningetaka kuguzia ni kule kukosa kusameheana. When you fail to forgive others, Mungu hatayasikia maombi yako. Unajua kuna watu wengi sana ambao ni Wakristo na wako na ushuhuda, lakini kuna watu ambao waliwatendea jambo na wamewataja kama maadui zao. Bwana anataka tusameheane. Na ndivyo Biblia inasema ya kwamba tusamehe dhambi zetu kama vile nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Unajua kuna condition ambayo Mungu ametupatia ya kwamba tuwasamehe wengine, ndivyo nasi tupokee nafasi ya kusamehewa na Mungu na kuishi maisha adili, kuwa wana na warithi katika ufalme wa mbinguni. Swali ni je, unawasamehe wengine? Petero mtumishi wa Mungu akamuuliza Yesu, ndugu yangu Anifanye mabaya wakati gani na nimsamehe mara ngapi? Ni mara 7. Unajua mara 7 katika jamii la Waisraeli, mara 7 inamaanisha perfection. Kama mtu amekufanya jambo mara 7, usiendelee kumsamehe tena. Hivyo ndivyo jamii ya Waisraeli ilikuwa inamaanisha. Lakini Yesu akasema si mara 7, bali 70 mara 7. In other words, Yesu akatoa mfano ya kwamba tusameheane mmoja kwa mwingine na tusikome kusameheana. When you learn to forgive others, God will forgive you. And when God will forgive you, you will have a chance to stand in his presence, and your prayers will be always be heard, and God will be ready to lay upon you his mighty hand, na afanye lolote ambalo unalolikusudia katika maisha yako. Je, unasameheana? Unajua wakati mwingine tunatendwa maovu na wenzetu, tunajibehave namna gani? Should we just forgive these things? Unajua kuna wakati tunajiuliza lile swali, tumetendwa haya yote, nimsamehe hii yote, nilimfungulia fedha zangu, amekataa kurejesha, nimsamehe? Unajua tulikutana naye mbele ya watu akanitusi, nimsamehe? Unajua nilisikia amesema haya na haya juu ya maisha yangu, nimsamehe? Unajua condition ya Mungu kwa kanisa ni tusameheane, kwa sababu sisi zote tunahitaji msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba tunapowasamehe wengine, naye Mungu anatusamehe.
Amen.
Bwana asifiwe. When you fail to forgive others, God will never listen to your prayers.
Amen.
Unajua dhambi na kutosameheana vimesababisha maombi ya Wakristo kutosikika na Mungu, kwa sababu wamekataa kuyaishi maisha yanayofanana na Mungu, na maisha tunapoongozwa na Roho wa Mungu kuyaishi, ndivyo tuwe Wakristo shupavu, Wakristo watakao kubarika dhambi utakatifu mbele ya Mungu, na ndivyo tukiitana naye Mungu anatuitika. Bwana asifiwe. Kwani Mungu alibadilika.
Amen.
Aliyeitwa na Joshua, Joshua akanyosha mkono akamwambia Mungu, jua lisimame, na jua likasimama. Kwani huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwingine. Yule wa kwanza alikuwa toppled. Serikali yake ilipiduliwa. Kwani huyu ni Mungu gani? Huyu siye Mungu aliyekuwa na Moses aliponyosha mkono juu ya bahari la Shamu, likagawanyika, pakawa na njia kavu katikati. Kwani huyu Mungu amebadilika? Kwani huyu ndiye Mungu aliyenyosha mkono wake akawapatia wana wa Israeli chakula wakiwa jangwani? Yaani katikati ya jangwa wakakula nyama, katikati ya jangwa mikate ikatoka juu ikaanguka chini. Kwani huyu Mungu amebadilika? Dhambi zetu zimemfanya Mungu asimame kana kwamba hasikii maombi yetu. Tuachane na dhambi, tuwasamehe wenzetu. Na ndivyo wakati tunapiga magoti na kunyosha mikono juu, uwepo wa Bwana unashuka na anatutendea kadri ya mapenzi yake. Ni jambo gani ambalo umekuwa unaliombea? Wengine wanaombea biashara zao, fedha na dhahabu ni za Mungu. Wengine wanaomba kuwa na ploti zao. Unajua Biblia inasema ya kwamba shamba ni ya Mungu. Wengine wanaomba kuimarika vyema katika ndoa yao, amani inapeanwa na Mungu. Ni jambo gani ambalo unaloliombea? Jitazame. Kama dhambi imeondoka, kama kutosameheana umekuondoa, umesimama vyema katika utakatifu, umekuwa mwenye haki, basi maombi yako Bwana atayasikia. Sema amen.
Amen.
Simama tuombe, simama tuombe.
Amen.
Tumuombe Bwana angalau akatusikia na kusababisha makuu kutendeka katika maisha yetu. Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, twasema asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako zilizo nyingi na za milele katika maisha yetu.
Ya Mfalme.
Asante kwa ajili ya ujumbe wako Bwana.
Bwana.
Ni mapenzi yako tuitane nawe utuitike. Ni mapenzi yako tuutafute uso wako nao upatikane kwetu.
Ya Bwana.
Ni mapenzi yako Bwana, tuombe nawe utupatie.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Twaomba Bwana wangu kizuio ambacho ni dhambi na kutosameheana, ukatupa neema yako tukakiondoa katika maisha yetu.
Ndio Bwana. Oh God. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Bwana, twaomba neema yako ikatuwezeze kuwa watakatifu na wenye haki.
Oh God. Oh God.
Neema yako ikatuwezeze kusimama vyema katika kutetea Injili, na ndivyo wakati ambapo tutakapoliita jina lako Bwana, ukashuka kama Mungu na kututendea kadri ya mapenzi yako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wote waliofungwa Bwana, nimewaombea ukawafungue.
Ndio Bwana. Oh God. Oh God.
Wote waliovunjika moyo, nimewaombea tumaini.
Ndio Bwana.
Wenye dhambi wote waokoe Bwana.
Ndio Bwana.
Wote waliotundikwa na giza ya kimaisha, naomba nuru yako ikaenda kuwaangazia kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana. Oh God. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Twasema asante Bwana wetu kwa kutupatia nafasi ya kurejelea katika nyumba hii ya maombi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunajua ni wewe Bwana uliyetenda yale. Pokea sifa, pokea shukrani zote.
Ndio Bwana. Oh God.
Wewe ndiwe Mungu wa miungu, wewe ndiwe Bwana wa mabwana.
Ndio Bwana. Oh God. Ndio Bwana.
Twakuheshimu na twakuabudu.
Oh God.
Pokea sifa na shukrani.
Yes, Lord.
Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Ndio Bwana.
Mpe Bwana makofi jamani, mpe Bwana makofi.
Amen. Unisamehe Bwana, unisamehe, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, unitakase Bwana, unitakase, unitakase Bwana, unitakase.
Tunataka kuingia katika wimbo wetu wa sadaka ya siku hii ya leo, na ningetaka kuwakumbusha kwamba tuna kazi ambayo inaendelea, kazi ya ujenzi wa nyumba hii ya maombi. Kila macho yanatazama na kuona ile kazi ambayo inakuwa inaendelea katika kanisa hili letu. Naomba tukatoa sadaka zetu kwa upendo, tukatoa sadaka yetu kwa mioyo mikunjufu, tukatoa sadaka zetu kwa mioyo iliyojawa na kumaanisha. Na ndivyo kazi hii aliyotuitia Bwana tukaweza kuimarisha na kuitekeleza vilivyo, nazo baraka zikawa sehemu ya maisha yetu. Walio nyumbani, tunaendelea katika ujenzi wa nyumba hii ya maombi na tunahitaji sadaka yako. Katika simu yako najua unaona pako na paybill. Tumia ile paybill kulipia sadaka, kulipia sales, kulipia project, kulipia offering yeyote kanisani, na Bwana atakubariki zaidi. Wale ambao ni washirika wa kanisa letu la AIPCA Utawala Church on the Hill, na wakumbusha mara nyingine tena ya kwamba tuna kazi ngumu ya kujenga nyumba ya maombi, na kwa hivyo usisite kuchukua bahasha ya tithe, usisite kuchukua sadaka yako na kuiweka kupitia kwa hiyo paybill, na ndivyo tukabarikiwa na Mungu pamoja. Tulio hapa kanisani, naomba tukapewa wimbo, tukatoa sadaka zetu kwa moyo wa kupenda. Kama uko na tithe, chukua bahasha, weka tithe, na Bwana atakubariki. Bwana atakuwa Mungu pamoja nawe.
Uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, Bwana, unitawale Bwana, unitawale Bwana, unitawale Bwana, siwezi bila wewe,
Ajili ya wema wako ulio mwingi na wa kipekee katika maisha yetu. Mikononi mwangu mimi mtumishi wako ninayo sadaka ya upendo iliyotolewa na watu wako kwa mioyo mikunjufu, mioyo misafi, mioyo iliyojawa na furaha na kumaanisha. Naombea sadaka hii Bwana ikasababishe baraka tele katika maisha ya wote waliotoa kwa uaminifu. Kuna wengine ambao wako nyumbani Bwana na wameendelea kutoa sadaka zao kupitia kwa paybill number, na waombea baraka yako ikaendelea kuonekana katika maisha yao. Maombi wanaoendelea kukuomba Bwana, maombi yao yakasikika, nawe ukanyosha mkono kutenda makuu. Kazi itakayofanywa kupitia kwa sadaka hii tunaibariki na tunainua iwe kazi ya kipekee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki sadaka hii mara nyingine tena Bwana, endelea kuonekana na nguvu zako zikaendelea kutenda kazi katika maisha yetu na katika maisha ya kanisa nyakati za mwisho. Tunamkabidhi mweka hazina wetu mikononi mwako, mkumbuke na ukamrehemu, na ndivyo huduma hii kali uliomkarimia akaendelea kuikumbatia kwa uaminifu na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunamuombea baraka yako ikaendelea kuonekana katika maisha yake na katika maisha ya jamii yake. Kazi itakayofanywa mara nyingine twaiombea kukubarika, ikasababisha utukufu na heshima katika jina lako Bwana. Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Cha kutumaini